Tena tuendelee kufahamishana yale ambayo yameendelea kutendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Bwana, jioni hii ya leo kuna hii video ambayo imeweza kuvuja ikimuonyesha mwanadada Wema Sepetu akiwa nyumbani kwake akiwa hajitambui, kuweza kuonekana akiwa amelewa kwelikweli, huku akiwa na stress nyingi sana za kuachana na mpenzi wake huyo Whozu. Tunafahamu kwamba wawili hawa kwa sasa wameweza kuachana rasmi tangu majuzi, kila mmoja ameweza kufuata hamsini zake. Sasa kwenye hii video ambayo imeweza kuvuja, Wema akiwa anakunywa pombe, akiwa anapunguza mawazo kwa kunywa pombe na kuweza kuzua taharuki katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mwanadada Wema Sepetu anaonekana amejawa na stresi sana tangu majuzi. Mnakumbuka kuna video ambayo aliweza kuiposti katika ukurasa wake wa Snapchat kidai kwamba kwa sasa hatamani tena kuishi hapa duniani kutokana na jinsi gani maumivu ambayo amekuwa nayo, maswahibu anayoyapitia kwa sasa hayaelezeki. Wema Sepetu anapitia magumu sana kwa hichi kipindi kutokana pia na kuachana kwa mpenzi wake huyo Whozu, chibaba wake aliweza kumzoea kwelikweli. Hizi ni posti ambazo unaona kabisa kwamba hapa Wema Sepetu alikuwa analia kwelikweli, macho yamekuwa mekundu huku akijidunga pombe, kuweza kunywa pombe nyingi sana hapo nyumbani kwake na kuweza kuvuja kwa hii video ambayo imeendelea kuzua taharuki katika mitandao ya kijamii baada ya Wema Sepetu kuonekana akimwaga machozi, pombe amekunywa ni nyingi sana, macho yamekuwa mekundu, kuweza kutokuamini kile ambacho kimeweza kutokea katika maisha yake, hatimaye kuweza kuachana na chibaba wake huyo ambaye ni Whozu tangu majuzi, baada ya Whozu kuweza kufungasha virago vyake na kuondoka hapo nyumbani kwa Wema Sepetu usiku mida ya saa 7 na kuelekea huko kwa mzazi mwenzake huyo Tunda Cappuccino, ndiko ambako sasa hivi Whozu anaishi huko, na hizo taarifa Wema Sepetu ameweza kuzipata kupitia kwa rafiki wa Whozu wa karibu kwamba Whozu amekimbilia kwa mzazi mwenzake huyo Tunda Cappuccino. Sasa huku Wema mawazo yamemjaa kwelikweli, na leo ameweza kuonekana akiwa hapo nyumbani kwake akijidunga pombe kuweza kupunguza mawazo. Stress alizonazo ni nyingi sana, anahitaji maombi pamoja na uangalizi mkubwa kwa hichi kipindi kigumu ambacho Wema Sepetu anapitia cha kuachana na mpenzi wake huyo Whozu, chibaba wake huyo ambaye aliweza kumzoea kwelikweli, lakini kwa sasa wawili hawa wamekuwa kama maadui baada tu ya kuweza kuachana. Wawili hawa ambao waliweza kupendana sana kipindi cha nyuma, ila kwa sasa wamekuwa kama paka na panya. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kujuza kuhusiana na habari kubwa, penzi la Wema Sepetu pamoja na Whozu limeweza kuvunjika rasmi, na Wema ameweza kuonekana katika video akiwa anakunywa pombe akilewa kweli kweli, hajitambui, hajiwezi, baada ya kuweza kuachana na mpenzi wake huyo Whozu. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante.